Leo tumeona viwango vipya vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wakitoa Simba katika nafasi ya 7, klabu bora barani Afrika, nafasi ya 7 Afrika. Mbele yako ni Mikoi Kisugu. Tuanzie hapo, yako mengi ya kuzungumza, lakini tuanzie hapo. Mnyama Simba club namba 7 barani Afrika kwa Tanzania ni mnyama pekee. Bwana Mikoi Kisugu, Simba Sports Club ya 7 Afrika.
Kwanza niwashukuru waandishi kwa upeo wenu ndio mmefahamu leo. Lakini kwetu sisi kama Simba ni jambo ambalo tulikuwa tunalifahamu muda mrefu. Na ndio maana hata ukirudi katika ratiba za mashindano na yanoandaliwa na shirikisho barani Afrika, yanaanza tarehe 15, 16 na 17. Hususan yanaanza 16, 17 na 18. Wewe jiulize, Dar es Salaam Young Africans anacheza Champion League. Azam Football Club anacheza Champion League. Coastal Union anacheza shirikisho. Why hawa waanze? Simba asiwemo. Simba ashiriki katika haya mashindano. Kwa hiyo leo kama CAF wametoa orodha, wasiokuwa ambao hawajui wanatakiwa wafanyeje? Wajue. Tunapokwenda kuzungumzia ubora wa Simba, hatuleti bla bla kwa football. Tunazungumzia kitu ambacho reality kipo. Leo CAF wanakwenda kudhihirisha. Sasa watafuteni walisema nini, nendeni mkawaulize hawa CAF kwa nini waende na maswali mawili. Waende kuwauliza CAF kwa nini Simba wamekuwa wa saba kwa ubora katika barani Afrika, na waulize kwa nini hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika zinaanza hali ya kuwa Simba haanzi, Simba hayupo kwenye mashindano. Shehe, itafika mahala maji na mafuta lazima yajitenge.
Kisugu,
Maji na mafuta hayawezi kukaa pamoja. Hii sasa imekwenda kudhihirika ubora na ukubwa wa klabu ya Simba kwenye bara la Afrika. Leo hata asiyekuwa na macho lakini Mungu amemjalia masikio, tayari amesikia kwamba mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba haendi kuanza kwenye hatua nini za awali. Why? Maana yake utaratibu wa mashindano haya wametenganisha kati ya mkubwa na mdogo.
kuna watu walikuwa wanabisha kipindi fulani hivi hapa Simba ilikuwa inaambiwa kwamba iko nafasi ya 8 Afrika, mara ya 7 Afrika. Kuna wengine wakatoa listi mpya wakasema kwamba Young Africans iko nafasi ya 5 Afrika. Sasa leo tumeona Yanga haijaonekana hapa.
Nyinyi ndio mnatengeneza haya mazingira, alafu leo mnatuuliza sisi, si ndio? Nyinyi waandishi ndio mmetengeneza mazingira haya, alafu nyinyi leo waandishi ndio mnakuja kutu. Sasa nyinyi nendeni mkajibu, sio sisi. Kwa sababu wakati sisi tunatangaza ubora wa Simba, nyinyi kama waandishi hususan wewe Battle TV hamkutaka siku tusapoti. Hamkutaka. Watu wanakwenda wanaharibu. Nyinyi mmekaa kimya, alafu leo mnakuja kutuuliza sisi. Oh, walikuwa wanasema imekuwaje? Nenda kawaulizeni wao. Mimi ninapokwenda kuhubiri na kutangaza ubora wa Simba, nyinyi waandishi mnakuwa mnipi mimi support na kuambia alichozungumza Kisugu ni fact, hamtaki. Sasa leo mnakuja mnaniuliza, oh, umetangaza ya saba, kwa nini ndio kwamba ujue leo? Mnazi mmoja lakini mnazi unakuwa na kidaka juu. Mnazi mmoja lakini mnazi unakuwa na tare juu.
Kwani ukiangalia,
Mnazi mmoja lakini unakuwa na dafu juu. Mnazi mmoja lakini unakuwa na nazi juu. Haiwezekani watu wakakaa sehemu wakalingana.
kwa hiyo zile list zilizokuwa wanazitoa msimu jana,
Ni propaganda tu anatengeneza Privadinho.
Kumbe zile ni Priva ndo wanazitengeneza.
Akikaa Priva akishashiba huko, akishakula nguru wake na ugali, basi anakaa kwa sababu akasoma kidogo mambo ya IT, anakaja anakaa anadanganya watu, anaandika. Mwambieni Priva leo aposti. Alafu nendeni mkamuulize Priva kwa nini mashindano ya Simba aanze hatua za awali, kwa nini?
Kumbe zile,
Na katika mtu wa kwanza anaongoza Tanzania kutengeneza propaganda dhidi ya Simba ni Priva.
kumbe Yanga ya 5.
Na nyinyi waandishi mnajua, lakini kwa sababu mko naye kwenye taaluma moja mnamficha. Sasa wakati wa kumsema kumuonyesha vidole Priva umefika.
Kisugu.
Kwa sababu yeye anachangia propaganda anazotengeneza, anazileta kwenye Simba, Simba wanazikubali, wanapita nazo. Matokeo yake Simba tunaongea lugha mbili tofauti.
Hivi unadhani kilichoibeba Simba ni nini hasa Kisugu? Ikiwa misimu hii miwili Yanga walikuwa wanaonekana wako bora zaidi kuliko Simba hata kimataifa.
Ubora. Ubora. Ubora shehe.
Ukiangalia Yanga alicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia mwaka jana robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Unadhani Kilichoipa ukubwa Simba nafasi ya saba Afrika ni nini na Yanga kuwa ubora upi?
Ubora wa Simba kwenye bara la Afrika miaka 4 au 5 mfululizo kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho, klabu zilizofanya vizuri ziko 5. Klabu zilizocheza robo finali ya klabu bingwa pamoja na shirikisho mfululizo mara 5 ni Simba Sports, ziko 5 Afrika nzima. Kwa hiyo ubora tuliotengeneza miaka 4, bado hakuna klabu ambayo tayari nayo imetengeneza ubora kufananisha na sisi kwenye Afrika Mashariki na Kati au baadhi ya nchi katika bara la Afrika, hawajawahi kufikia huo ubora. Leo Bato, unapozungumzia kwa klabu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, tuliza akili yako. Na hizi habari hajazisema babake Kisugu, labda Omari Mikoi kasema, sio unaelewa vizuri. Hizi habari wamekwenda kusema shirikisho la mpira barani Afrika.
Ubora
Wala ndugu yangu Yohana Mchinga kutoka Arusha hajasema haya.
Mwalimu Yanga kwa tembea makaratasi yale na kuonyesha viwango vya Simba.
Braza, niliwahi kumwambia, na wewe ndio ulifanya interview, nilimwambia mwalimu, haya makaratasi ya kwenda kufungia chapati na maandazi, namba za mpira zinabaki kwenye kichwa. Leo akina Plimo waende wakabishane na shirikisho la mpira barani Afrika, waende. Nendeni yule mkamwambie kishata mtaji Manara yule.
Eti Simba imezidi TP Mazembe, TP Mazembe ya 9, Simba ya 7.
Wakati ndugu yangu hapa na kunja sura, kwani mimi kafu? Mimi utanionea tu. Waliosema kafu na simu unayo Google, kama una hela njoo uchukue, weka bando kaangalie Simba ya 7.
Okay, ni striker mpya ambaye anahusishwa kwa sasa hivi kwa ukaribu na Simba Sports Club. Usikate. Na Simba Sports Club namzungumzia Lionel Ateba kutoka US Alger ya Algeria. Anahusishwa kwa ukaribu sana sasa hivi kwamba ni mchezaji ambaye Simba wameshamaliza, yani tayari ni mwana Simba. Bwana, ukizungumzia Lionel Ateba ndani ya Simba Sports Club Kisugu, kabla tujaingia kwenye hayo mengine, unaonaje usajili huo?
Ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji nafikiri ni mzaliwa wa Kameruni. Ukitaka kujua ubora wake na uzuri wake, nenda kaangalia national team, kwa maana timu ya taifa ya Kameruni. Kwenye bara la Afrika hili, katika nchi 5 zinazokuwa na wachezaji ambao wanacheza mabara, wanacheza Ulaya, Kameruni inawezekana ikawa nafasi ya pili au ya tatu. Lakini nenda kaangalia katika watu 24 wakiitwa kwenye taifa ya Kameruni, mwamba yule yumo. Huu unakuonyesha namna ambavyo na management ya Simba wamekwenda kutekeleza matakwa ya mwalimu Fadlu. Bado Simba hawajathibitisha, lakini nikwambie bado utakuwa shahidi na nitakualika. Simba ukaenda kuthibitisha ule jogo wangu wa miaka 7, ndio siku ya kumchinja imefika kwa furaha.
Lakini takwimu hazimbebi. Mechi 16 katoa assist 8 pamoja na goli 1.
Tumalizie ndani.
Watu wakwambia
Takwimu za waandishi wa habari za kudanganya watu na propaganda.